We finally breaking news, breaking news, Kanyari kwisha. So guys, breaking news, Kanyari children will live with Tash while Prophet Kanyari will be providing for their maintenance. What matters a lot is the well-being handled with care and support. Pwe! Mambo imechemka bana. Mambo nakwambia imechemka. Imagine iko hivyo sasa. We, Kanyari ataambia nini watu guys? Naona watu wanareactia hii post wakiwa na watu wamekasirika. Kama huyu anasema, is Tasha nani asking on behalf of silent followers. Sasa unajua ni koti imeamua hivyo. Basi pia Kanyari apewe watoto wa huyo Tash aishi nao, but Tash a provide. Hey! Na hiyo ndio ilikuwa kazi yake hata Betty akiwa, so aendelee nayo. Oi! Hawezi saidia watoto wakiwa na mwanaume mwingine. Kanyari apewe haki yake, Honahiti Goruka. Tasha olewe, he behaves like a frustrated woman. Hana akili. Aya, now Tash is the wife. Let other men learn with this episode. Kwani watoto wenye inasemekana wako US si wake. Hapa naona kama Tash ni mwanamke, cause hata tell me why a full grown up man that can have 5 kids but can't take responsibility. Why? These two kids ni begu si yake. Haya, why are you making me smile? Hata let me laugh. Oh, God is great. Pastor Kanyari, unaweza oa Mkamba akuzalie watoto wengine na uachane na hawa juu watakuwa na stress. Kanyari, kwani ulikuwa na begu mbili tu? Kanyari work is to pump money. I don't like him either, but it is fair. Wacha sleeps alisikia utamu wa mama yao. Pia ikuwe vice versa, Kanyari apewe wa Tash wenye aliacha USA, Tash a provide enough. Mwanaume mzima hana akili kukula pesa ya Kanyari. Tafadhali hayawahusu. Betty alikufa akiwa bibi ya Tash na uwe ukimlipa kuangalia watoto wako. Kanyari, can you marry a Mkisii and forget the kids? Hawa watakuua. Haya, Team Tash always afunge mwanaume na watoto. Haya, was that the order from the court? Yes. Nipewe namba ya Kanyari sasa nikaishi naye kidogo. If that's the truth, siwezi. Kwani ni mama. Tash is a good maid. Oh my God. Kanyari should declare himself a bankrupt tuone venye watasurvive. Ni mbaya. Tash was the husband to Betty Bayo while Kanyari was social media husband to Betty Bayo. If Tash is the one to stay with Kanyari's kids, then he should provide for them. Stop that nonsense. We Wakenya wamekasirika. Prophet usiwasaidie, kwani Tash hawezi somesha, achana na wao. Kanyari, don't provide anything to those watakufuata. Karibu wafanane. Senzi, lisha mwanaume mimi never. Siwezi lisha mwanaume mimi never. So guys, what are your opinion? Tupatane kwa comments.